Kwa majina naitwa Charles Haule. Matokeo ya mpira ndio kama hivyo unavyoona. Mpira ni mchezo wa wazi ambao ukifanya mistake basi haina kitu kingine zaidi ya kuadhibiwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wachezaji wangu niliweza kuwaambia, lakini hawakufanyia kazi vile kwa asilimia ambazo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo wapinzani wao wakachukua advantage hiyo wakatuadhibu.
Mechi walikuwa mnacheza na timu ambayo ilikuwa pungufu tangu mechi inaanza, pengine nini ambacho kimekuwa na ugumu wa kuweza kutumia hiyo nafasi ya upungufu ya wapinzani?
Kama ninavyosema, yani shida kubwa mwalimu, wewe utaweza kufanya kile ambacho unataka kukifanya, lakini mapokeo ya wachezaji pia yanaweza kumwangusha mwalimu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo niliwaambia toka mwanzo wa mchezo tufanye nini ili tuweze kufungua ngome yao kwa jinsi ambavyo wao wamekuja ku defense. Kwa hiyo kuna mistake ambazo wachezaji walifanya, basi na ndivyo tukaadhibiwa.
Tumepoteza mechi, pengine nini mmejifunza kwa ujumla wenu katika mashindano kama haya ambayo mmecheza kwa mara ya kwanza?
Kitu ambacho nimejifunza kikubwa, kwa sababu mimi nawatumia zaidi watoto wa shule, nimejifunza zaidi ukomavu ambavyo wenzetu wametuweza katika ukomavu, confidence ilikuwa kubwa. Kwa hiyo sisi bado confidence ilikuwa ndogo, lakini tunaamini kuanzia msimu ujao vile ambavyo tunachokifanya, naamini watazidi kuwa na ukomavu, tunazidi kuwaamini na wataendelea kufanya vizuri.
Majina anaitwa Julio Elieza. Sisi tumefurahi kwa sababu tulikuwa tuna wakati huo kusogea kwenye hatua ya pili. Kwa hiyo niseme vijana wamefanya kazi nzuri, wamepambana kadri ya uwezo wao, wamepata matokeo na tuwapongeze wenzetu kwa timu nzuri, wamejitahidi kupambana na vijana wadogo wadogo ambao kidogo wana uwezo. Kwa hiyo tumefurahi kusogea katika hatua inayofuata.
Mechi umechezwa ukiwa na wachezaji pungufu na hujafanya mabadiliko yoyote, pengine kwako kiufundi hii imekupa ugumu kwa kiasi gani?
Kwa kuna ugumu kwa sababu kucheza pungufu ni tatizo kidogo, kwa sababu wachezaji wakati wote mtu anapata injury alafu mkamzidi kupungua. Kwa hiyo sisi tulitoa tahadhari kwa wachezaji wacheze kwa kupambana, lakini waangalie kwamba sisi huko nje hatuna sababu na mechi iishe mpaka itakapokuwa imeisha, tuone matokeo tulikuwa tunatafuta tumeyapata au inakuwaje.
Mfuatiliaji wa soka mkoa wa Iringa na nyanda za juu kusini mwa Tanzania pengine wanategemea kuona Ruvu Shooting ikirejea katika ubora wake. Nini unawaambia kuelekea mechi inayofuata au inayofuata, lakini pia mechi za mashindano kwa maana ya ligi daraja la pili?
Si jambo rahisi, lakini itakuwa rahisi kama tukitengeneza umoja na mshikamano, tukishirikiana, tukisupport kama hivyo. Leo kidogo tumefurahi, watu wengi wamekuja kuangalia mpira. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa, na kusupport timu yao, kwa sababu timu ina mahitaji mengi. Kwa hiyo watu kujitokeza kusaidia itakuwa jambo zuri, na hilo lengo ambalo tunataka ambalo tulikuwa nalo la kupaisha timu linaweza kutimia hapo kama tukiwa tuna umoja na ushirikiano.